Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habibi, kif? Taibin, alhamdulillah. Niko Madina na alhamdulillah, tunaelezwa Ibn Batuta wanawaweka karibu kabisa mahujaji wao au mutamirina wao karibu na msikiti hii mitukufu Maka na Madina. Hapa tuko Madina na alhamdulillah, hebu twende tukaone kiongozi anatuambia nini juu ya ule utayari wa kuweka watu karibu na hoteli hizi. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, taibin. Alhamdulillah, shukran. Aha. Sheikh Nauma.
Rabbika wa salamu wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi habibi.
Wallahi alhamdulillah.
Kwema bwana.
Kwema kaka.
Madina inasemaje?
Wallahi Madina alhamdulillah nipo.
Upo? Taibin.
Taibin.
Haya bwana, hongereni kwa kukaa karibu kabisa na msikiti bwana.
Wallahi alhamdulillah mashallah.
Mashaallah. Unajisikiaje?
Wallahi naona raha kabisa.
Raha kabisa.
Nikitoka hatua mbili tatu wallahi niko msikitini wala sina mashaka.
Naam. Au sio? Bas khair inshallah. Naona ndio unaelekea.
Wallahi kheri kubwa sana. Mimi ndo naelekea.
Bas khair, mimi ngoja nipite nikamuone Sheikh Abdurrahim. Yuko namba ngapi?
Yuko ghorofa ya 4 chumba kama 406.
406 eh? Bas khair, shukran.
406.
Asante. Yalla bismillah. Naam. Tafadhali.
अस्सलाम।
Yalla wa salam habibi.
ओ छोड़ी छोड़ी भाई,
Alhamdulillah.
इस्लाम।
Mashaallah, alhamdulillah.
क्या हाल है? ठीक हो?
Taibin, alhamdulillah.
समझ नहीं आवने लगी।
और नाम क्यों नहीं समझ, मोहब्बत छाला मार दी है।
Mapenzi ya Shukran.
जज़ाकल्लाह।
Naam, nimefika floor ya 4 katika hoteli hii na hebu 406 hapa ni 404, na bila shaka hapa ni 405, naam, 406 bila shaka. Salamu alaikum warahmatullah. Oh, mashallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Oh, mkurugenzi. Umejichimbia hapa. Asalamu alaikum warahmatullah. Habari, alhamdulillah.
Kheri.
Alhamdulillah.
Karibu.
Wallahi khair.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Naam.
Mashallah, naona unakula tu upepo wa Madina hapa. Bustani vizuri kabisa na msikiti hauko mbali hapa. Dakika 3-4 tu umetua hapa.
Naam, alhamdulillah, neema.
Naam.
Neema kubwa sana.
Naam, vipi Sheikh Ibrahim?
Naam.
Mambo yakoje? Habari za siku na hebu tuambie nini kinafanya utamu huu wa kukaa karibu kabisa na msikiti huu wa Madina?
Naam.
Ibn Batuta mnafanyaje tafadhali? Karibu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia neema ya kuweza kusafirisha mahujaji wageni wake wa Umra na Haji, na huwa tuna lengo moja kubwa sana, kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwaweka karibu na misikiti miwili ili ibada yao wafanye ibada yenye wepesi na nzuri.
Naam. Naam. Naam.
Na kama unavyoona hapo hoteli hii, umeona ulivyoingia, ni hoteli ambayo ya hadhi ya nyota 4 na ipo karibu sana na msikiti.
Kabisa. Mashallah.
Yaani ukiangalia msikiti uko pale na lile ndo geti la Babu Salam. Pale ni dakika 2 tu unafika msikitini, unaingia msikitini.
Naam.
Sasa tunaweka wageni wa Allah katika hoteli za karibu ili waweze kutekeleza ibada yao kwa ufanisi wa hali ya juu.
Naam.
Yaani ibada anaitekeleza, hapati uchovu, anakuwa yupo karibu na msikiti ili aweze kutekeleza ibada zake za sala 5 kwa wakati. Hata akija akirudi hotelini, anaenda anawahi msikitini kufanya ibada zake vizuri. Kwa hiyo ni katika neema ambayo Allah ametujalia Ibn Batuta na tunaitekeleza kila mara kwa mara. Na sio kwa sababu sio ibada ya Umra tu, hata ibada ya haji huwa tunawaleta watu wanakaa hoteli za karibu, sio Madina tu, ni Maka. Kwa hiyo kila sehemu na unaona mandhari ilivyo. Kwa hiyo mtu mwenyewe anapata ile shauka pia ya kuona kwamba yuko karibu na msikiti, kwa hiyo inampa ile ibada zake atekeleze zote msikitini.
Ratiba ya hii miezi pengine iliyobakia, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, mpaka tunaingia labda pengine kwenye Ramadhani, na ratiba ikoje labda kwa ujumla?
Baada ya hija kuisha, sasa hivi tumeweka kila mwezi tuna umra. Wakati tulivyoanza hii ya mwezi wa 7, tumekuja huku kuanzia tarehe 15 mpaka 26 tunaondoka, ni siku 10 ambayo siku 5 tunakaa Madina na siku 5 tunakaa Maka. Kwa kila mwezi sasa hivi tumeweka kuna trip ya umra.
Kama vile inafuata, next trip inafuata ni ya mwezi wa 8 tarehe 20 kurudi 30. Kwa mwezi wa 9 na ni hivyo hivyo, kuna umra mwezi wa 10, wa 11, wa 12 ambao kidogo inakuwa ni tofauti sababu ni kipindi cha likizo na high season. Mwezi wa kwanza ambao mwezi wa pili mpaka wa tatu, hichi ni kipindi cha Ramadhani ambao ndio high season zaidi. Kwa hiyo kila mwezi tumeweka umra ili watu waweze kuja, na tunahamasisha sana Waislamu waumini wa Tanzania waweze kujipanga vizuri ili waweze kutekeleza ibada yao ya haji na umra kama Allah alivyowaamuru.
Wallahi mimi nimefurahi kuona hata mandhari ni yenye kuvutia sana. Kwa hakika ni mandhari yenye kuvutia. Mtazamaji wewe mwenyewe shahidi. Angalia ladha ya mji huu wa Madina. Mtu anakaa hapa chumbani anaangalia ile kijani ilivyopendeza. Adhana unasikia, unasogea karibu kabisa pale, unaswali swala zako za sunna na unawahi jamaa. Hakika haya ndiyo mambo ambayo huwa tunayasema mara kwa mara Ibn Batuta, vile ambavyo inajitahidi kufanya vile ambavyo tunaamini Mwenyezi Mungu atawalipa viongozi kwa yale ambayo wanayafanya. Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.